Wa kwanza. Okay, yeah. So ukisimama sema jina lako. Ukijisikia kusema unafanya nini, kuna kazi ama shule, ukijisikia. Yeah, and if you feel it's okay. Alafu tuambie kama umeokoka ama hujaokoka.
Hiyo kanisa.
Mtani. Yeah, mshene manga. Kita muhimu kutoka kwa jina. Kuna bone. I know some of us are shy, right? But just jaribu tu kuongea, unaongea na vijana wenzako. Kwa sababu nini? Huko nje tukipatana na vijana wengine, mnaongeaga sana.
Unatuonaga.
Wewe nakuona. Yeah, so yeah, tafadhali tu just try to introduce yourself. Mnaona hapa? Mungu asaidie. Okay. Yeah, so just introduce yourself the best you can, because it's good. When you introduce who you are, it feels good. Inahisi mtu anasikia vizuri anapojisema yeye ni nani. Jitape. Atakapo atakutapa mpaka ukishakufa, jitape. You know what I mean? I don't know what you mean. Okay. So tuanze kule ama kule?
Tuanze kule.
Haya, tunaanza hapa.
Okay, tunaanza huko.
Tunaanza hapa. Tunaanza hapa tukienda hivyo.
Tungeanza kule.
Tunaanza hapa tukienda hivyo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Samuel Sanda.
Hili jina ya kijana.
Ninatokea Sydney na ninaokoka. Kazi za mikono zenyewe niko nafanya, ninafanyaka landscape. Amen.
Sikieni. What do you do, sir?
Na mwenyewe anataka kuni ukwetu in contact tujuane, ni namba tu ndio yenye naweza tumia.
Oh. Oh. Mapema hiyo, mapema tu. Haya, kwa wale ambao hawaelewi landscape, unajua lugha, mnaelewa landscape? Mnaelewa mambo ya landscape? Okay. Masaa.
Wewe simama, simama.
Uwotendo masaa hiyo.
President huyo ni president.
Ongea. Tunaenda hivi tukienda.
President wewe
Tusikize wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Majaliwa.
Mchungaji amesema tuwe simple.
Jina tosha.
Yes sir. Kwa shida wote ndo. Okay. Ongea. Ongea, ongea, ongea. Ongea, ongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Awa ni tomo chiwalisco honorable kimeshinya kama na bato na second life.
Good. Yes, dada. I've done it already.
Sema.
Hapa tu ndo kuna yeye. Alright. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni machache tu, Jengo na nimeokoka.
Umeoa?
Mawili.
Ulisema
Majina.
Dada, ongea.
Umeoa.
Amen.
Amena.
Mimi naitwa Zaina.
Msikize laini.
Nampenda Bwana.
Bwana Yesu. Okay.
Haleluya.
Nitakuuliza majina ya mtu, tafadhali make sure you know people's names. Okay.
Naitwa Godeline from Melbourne.
Okay.
Kwa ufupi Deline.
Yaani na namna hii. Deline.
Deline from Melbourne.
Okay.
Sitaki namba.
Hutaki namba yangu? Si uko nayo. Okay, let's go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja
Pia nyinyi mtafikiwa. Okay, let's go.
Mimi nakuwa naitwa Majulita, ni mama mtoto mmoja.
Hongera.
Wapi?
What's happening, boy? What's happening? What's happening? Wanataka kujua mtoto anaitwa nani? Mtoto anaitwa nani mtoto?
Texas. Eh, nini? Texas.
Samuel wa pili umesikia?
Ah, let's go. Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisimama tufurahi, Ah, tutakuona.
Shayana baba.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Jina langu Perpeti.
Ati? Nakata ulimi.
Eh, ndio jina langu. Lakini unaweza ukaniita Happy.
Happy.
Yeah.
Nakata ulimi mama.
Yeah.
Umetokea huku ama umetokea wapi? Haya. Haya, haya. Twende kazi, yes.
North South mko na shida. Mko na kelele.
That's how they're feeling you make noise. Asifiwe sana. Mary simama wiki.
Hautaki namba.
Hata tutamrudia tu, kuna maarufu hapo.
Tunapata tuna mfano.
Kwa majina naitwa Mary na naishi hapa
Unaishi hapa kwa nyumba? Hapa?
Townsville.
Oh. Hapa kwa mchungaji tunajua. Haya, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace aka Mwana Banyaka.
Wow, yeah.
Natokea Adelaide.
Samuel wa pili amesikia tuunga ninwa. Samuel wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya tena. Amen. Kwa majina naitwa Kesia. Amena. Amen. Natoka Adelaide.
Buchuma.
Buchuma.
Shingendo.
Haya, twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amena.
Kwa majina naitwa Shani au Jane. You can follow me on Instagram at Shani and TikTok at Shani.
Mumesikia hizo akaunti za Instagram? Akaunti za TikTok.
Msizifate, msizifate.
Kazi kwenu. Haya, let's go.
Alisema tena.
Nataka kusikia sauti.
Yangu kasema tena, wewe
Ah, aseme tu soprano, sio tena.
Arudie tena. Arudie.
Rudie kazi, nataka sikie tena jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Vicky, lakini social media niko na mmoja anaitwa Miss Fikiri Dad, and the other one is Binti Albert, my grandpa. Thank you.
Wapi makofi ya Binti Albert? Haya, let's go, sir.
Miss Fikiri.
Sikieni majina ya watu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana awabariki kwanza.
Barikiwa.
Nafurahi kuwaona nyinyi wote mko hapa. Ndio kabisa. Mimi nafahamika kwa jina la Samueli.
Kweli.
Samueli.
Samueli. Wa pili wa kwanza. Ah, Samueli huyo.
Unataka namba? Nipate ni box basi.
I like that. I like that. Let's go.
Andika Samueli wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amena tena. Yeah, kwa majina naitwa Juma maarufu Jimko.
Jimpo.
Jimpo sio Jimpo.
Oh, Jimpo.
Jimpo. This is the name of the guy, man. Jimpo. Ndio vijana wa mtaa hao. Eti Jimpo.
Oh, yeah, namba. Yeah, in short, kwa hiyo hizi social media hakika unataka namba zangu.
Lakini uko na WhatsApp, uko na WhatsApp.
Ah, WhatsApp na kwa hizi sometimes.
Oh man, come on. Come on, come on. Okay, let's go, let's go.
Yeah, lakini ukitaka kucheza
Bwana Yesu asifiwe. Asante, asanteni sana. Na mimi naitwa Suya. Na mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Majina ya kazi ni Saji. I teach piano, play instruments, pale Melbourne. Asanteni.
Technology, IT. Let's go, let's go, let's go.
Bwana Yesu asifiwe.
Kidogo kidogo, huyu dada hajacheka hata ongee sana. Dada wewe ubarikiwe sana. Nyinyi tulieni msikie watu. Let's go.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi.
Short and brief. That's good. Twende kazi pale. Utafikiwa tu. Ungomena.
Tuongea lugha unajisikia hapo.
No, you can even speak in
Hatutasikia, irudiwe, hatutasikia, irudiwe.
Tenda.
Hatutasikia, hatutasikia, irudiwe.
Anaitwa Linot.
Oh my goodness. Huyo translator yuko kwenye list huyo. Translator mzuri huyo. Ah, twende, let's go.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
My name is Msema Kish. Hizi ni yangu.
Krishna.
Krishna yote.
Oh, ndio. Amena. Oh, majina yake.
Where are you from, Noela?
Where you from?
From Melbourne. Okay, let's go.
Ana jina.
Kwa majina hapo mtege sikio sana kwa sababu nikitaja majina yangu si kama mtaweza kuyapata. Kwa majina naitwa MK14 Petino Tokosa kwa mwache kucheka nimalize. Biana. Tusikilizane. Kwa majina naitwa MK14 Petino Tokosa tenda likolanga bake banja mimi Yusoni. Kwa majina dini halali. Na wapatikana sana kwenye Glory Media, hapo ndio unaweza kanipata zaidi sana. Na ndio kazi yangu. Hapo sasa unafupisha, mimi nikwambia majina yangu, kwa hiyo tege sikio. Ndio maana nilikwambia tega sikio usikilize wimbo.
Lazima ujue jina lake.
Sikia wewe unasikia kule huko juu.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshaanza kuniita jina langu.
Kwa majina naitwa Albert.
Kabisa kabisa.
Nimeokoka lakini sijabatizwa.
Ungetaka Albert, will you want to be baptized soon?
Yeah, next year. I mean the end of the year.
Sorry? Albert. Albert. Hello. Hello. It's a good question for this occasion. It is. Albert, do you feel like you want to be baptized soon?
Mmoja hapo hapo.
Yeah, just to the pastor, and it's a good decision. Hello. It's a good decision that you have not done. You have to do it as early as you can. Because whoever is hearing too has to hear it. It's a good decision, Albert. Okay? Kuna wenye wanabatizwa ndio waoe ama waolewe. Kuna wenye wanabatizwa ndio aonekane yeye ni jamaa mtaani amejulikana. But for you, if you want it for the Lord, go for it, okay? Don't waste time. Good. Let's go on.
Amena.
Twende kazi.
Itapi.
Na.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Furaha.
Mama pata sema wa mwisho tunaruka.
Oje, oje, oje.
Tunaruka.
Hatujasikia dada jina lake.
Furaha.
Furaha.
Yeah.
Oh yeah, Furaha.
Tunaruka.
Yeah.
Mama atasema wa mwisho.
Ya mama atasema mwisho, simama,
Mama asema wa mwisho.
Haya,
Haleluya.
Amen.
Naitwa Olivier.
Mopao.
Mopao.
You know.
Wewe.
Yeah.
Ni wewe.
Sunya usituangushe.
Jambo nye wote.
Hatujambo.
Jambo, sauti mama. Naitwa Jane.
Janet.
Imeisha.
Ah, okay. Good, good, good. Ama kashtena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Arieti au Mama Maua, Mama Silvi, Mama Mlasi. Niko na watoto mingi. Nasali Wesley Church Methodist kutoka Melbourne.
Okay, good.
Na hapa ni kwa dada yake.
Oh, hapa ni kwa dada yake.
Iko kwa dada yake.
Hata atakakaribisha mama tendika.
Karibu mama. Mama wa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndiyo, namshukuru Mungu. Acha kwanza nitangulize na jina langu. Jina langu naitwa Hamisa Masa. Mtoto wa Basilavie. Ya, nimeolewa na mtoto wa Banyindu. Na nimeshukuru sana kuwaona watoto wangu wa kiroho kama wa kimwili. Familia niko na watoto 6 kwa tumbo langu. Mwisho kama njoo wa mwisho, Mungu ndiye anajua.
Ni mwisho kwa sasa.
Mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefurahi sana wakati Victorina ametuambia ya kwamba niko nakaribisha wageni watafika nyumbani. Basi ibidi tukae chini na baba yake tuone ni nini, namna gani tutakaribisha watoto wetu ili tuwaone, tujuane kama venye ameongea. Nina furaha kubwa. Karibu tena, hapa ni nyumbani. Mjisikie kuwa huru. Mdogo wangu anatoka Melbourne. Ya, katika kanisa mimi ni mama mchungaji, tena mshauri, mwimbaji. Na pia ni mshauri kwa kwaya na kwa kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wengine Mungu awabariki. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Of course our pastor is going to finish it up.
Sasa wewe.
Wewe majina yako ni mengi, sijajua kama
Mtoto wangapi familia?
Sorry?
Mtoto wangapi familia?
Sorry?
Mtoto wangapi familia?
Mimi ama watoto wangu?
Wewe.
Uko wangapi ni familia?
Mimi niko peke yangu.
Hongera ya pole.
Nikiwa peke yangu yani niko wa kwanza.
Lakini Wana wadogo zako.
Kwa tumbo. Brother? Wengi sana, wengi sana wako hapa hata wenyewe. Unataka kuwajua? Wasimame, wasimame. Oh, namba ya simu. All right. I like the confidence. That's good. Bwana asifiwe. Usijali, utaniona baadaye, nitakutengenezea njia ya kwenda mbinguni. Okay, ningetaka ni share kitu kidogo tu ndio nisiongeake sana. Ya nafurahi. Haya. Kwenye kitabu cha Timotheo mlango wa Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 4 and verse 12, the most common verse. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 na verse ya 12. Says in English, huh? Inasema mama.
Mkiswahili.
Ehe. Na utoe hiyo kirda. Unaweza unaimina?
Asimame asome.
Safety.
Tunasoma Timotheo wa kwanza.
Unasimama kidogo watu waone kusoma.
Mstari wa 12 inasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio Katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi.
Simpigie makofi aliyosoma neno pia. Haya, haleluya. Mtu akiwa kijana, kuna wale wanaona kama tunaponda muda, kuna wale wanaona kwamba tunajiona sana. Mtu akiwa kijana anaonekana kama ana waste time. Kuna wazee wanatuambiaka hivi, umpoteza muda mango. Na wanafika kusema hivyo kwa sababu wanaangalia vile unafanya. Wanaangalia mienendo yako, wanaangalia masemi yako, wanaangalia tabia zako, mpaka na kuvala kwako. Neno hiyo. Mama Texas. Haya. Haya, na kuvala kwako. Sitaki to make it fun. I want us to listen. Na Biblia inatuambia kwamba usiache mtu yoyote afanye nini? Au dharau. Maana watadharau kama wanaona tabia yako haiambatani na Yesu. Watadharau wakiona vile maneno yako unaongea hata kuliko mdomo. You know what I mean? Unapovaa wanaona huyu jamaa hakai Yesu. They'll say it. Hata watu wa dunia watasema, au mwingine game kabisa. Tururu tururu alo jamaa. Ale mobile. Okay. Watasema tu. Watasema. Wakiangalia nywele zako wanasema, oh, tutawako out kabisa. Bila tena huyu hapana. You know? So people will say, hata kama utasema umeokoka na tunaishi tu simple, watasema. Cha msingi ni gani? Tusiwaache waseme. Tujitahidi kama vijana. And hatuwezi wa prove wrong. We can't prove people wrong. Okay? Kwa sababu hatuwezi. Okay? Ni Yesu pekee anatusaidia kuweza. Na hiyo ndio neno. Hatuwezi. Ni Yesu pekee anatusaidia kuweza. Tumwachie Yesu. Na ukimwachia Yesu inamaanisha nini? Umtumikie. Umfanyie kazi. Uandamane na neno lake. Haya, ufate neno lake na uishi kulingana vile Yesu anataka. Amen. Dhambi. Haya, ndo nisongee sana. Okay? Kanisani kuna kazi nyingi. Nilikuwa naongea na Samueli wa kwanza na Samueli wa pili na Samueli wa tatu pamoja na Juma na huyo mwingine nani?
President, tuko na president hapa.
President pia.
Yeah, president iko hapa.
We having a chat tukasema nyumbani mwa Bwana mna kazi nyingi. Si lazima uonekane kule mbele kama Jengo ama kama Shup Viki ama kama whoever ama kama Dada God. Pole pole mambo usianguke. Nyumbani mwa Bwana kuna kazi mingi. Msiachie wazee wafanye kila kitu. Sisemi hivi kwa sababu mimi nimefanya zaidi. No, I've not done much. Ye mimi nang'ang'ana. Wakenya wanasema nang'ang'ana. I'm trying my best. So kwenye huko usiachie bazee bafanye everything. Kwa sababu wazee wengine wanafanya kazi, nasema juu yako hapa. Wengine wanasema nimeleta ambaka ta bana ambaka taole ajian. Hapa ni kutupa tu. Bana ambaka ili iongea sana na every time ma conflicts na ma groups za WhatsApp. Lakini let's try our best and maximize the time that we have. Let's have God where we are. Amen.
Amen.
Kuna kushemashe, kuna kupanguza viti, kuna kufungua kanisa, kuna kuingia kwenye media, kuna kuja kuweka tu vyombo pale uset. Hata kama hujui kuset, kaa pale. Hapa Selemani atakwambia umsumbue mango, wewe no sawa no. Try your best as much as you can to serve God. Even in the streets, let people know you are born again. Engeleza Yesu wani. Jaribu kabisa. Hata huko mitaani watu wajue unajua Yesu. Hapana ule mtaani ole oluyenge ushimu echa ngito asili hatari. I'm finishing. Bwana asifiwe. Hatuwezi, Yesu anatusaidia. Hatuwezi na tutaweza na Yesu Kristo. Amen. Niyo tuna Mungu awabariki. Pastor, you want to up to you.
Sawa, asante, tunashukuru. Ni baraka kabisa. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa nguvu. Kama vile kijana wetu Jengo amesema, maisha ya mtu yakiwa mazuri yanaanza kwenye ujana.
We mwenyewe ndo utatuma wakucheke, we ndo utatuma watu wakudharau, we ndo utatuma watu wasikuamini. Yawezekana watakuwa wanaitika tu jambo, anasema huyu ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ambaye anaamini Kristo anaonekana kwa matendo. Na kitu ambacho kimeangusha vijana wengi ni kuiga. Unakuta vijana wa siku hizi wanaenda, lakini sisemi kwa sababu hapa hawako. Unaenda kukuta naenda kununua nguo ya watoto wa miaka 6, alafu kijana wa miaka 18 anaivaa. Alafu akipiga huo mwendo sasa, kwanza mkanda wenyewe unamwambia unanitesa. Watu wataona moja kwa moja huyu hafai. Watoto wetu wa kike utamkuta kwa hizo sherehe hizo, wakienda huko kwa sherehe, unakuta mtoto wa Mkristo, wazazi wote wameokoka, lakini utaenda kukuta kumidomo kuko kama wamechinjia kuku, anashindwa hata kusema jambo. Akisema hataki midomo ikutanane. Alafu tukienda kufika kanisani asubuhi anatoa, anakuwa Mkristo na mambo mengine. Na pia uvaaji wetu, kuna watoto wa kike ambao wanatembea uchi uchi kabisa, na hawa utawakuta wana Sunday wanaingia makanisani wamejiweka nguo, lakini usizani labda kwa sababu umekuja umejificha Sunday kanisani umevaa vizuri ndo watu watakuamini. Wanakujua. Huku kanisani sisi tunakuita Mkristo, lakini kule kwingine wanakuita jina lingine. Na ndo maana vijana wengine hawaokoki. Tutaenda kufanya nini kule? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri 12. Kitabu cha Mhubiri 12 kuanza ile vesi yake ya kwanza, kuna neno ambalo linahimiza vijana sana pale. Sulemani anasema waza, anasema wewe kijana, wewe ninyi wenye mko hapa, ukumbuke muumba wako siku za ujana wako, kwa sababu kutakuja siku hii meno ambayo tuna brush kila siku wataitoa, ushikala na viungo bana kutengenezea meno ya nani ya bandia. Ungali unapiga kitoko hapo unaonekana wewe wote ni msafi. Kuna wakati utakuwa unaingia mbegi unachomoa nguo na unaweka kumwili bila kugoma.
Pointi hiyo pointi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapangilia hii wiki nitavaa nguo hii, lakini kutakuja mtu mwingine wakati utaingizwa kule ku age care, anaenda anachukua nguo anakubandika nguo yenye hautaki, na unakuwa unatembea nayo na unasikia uko sawa. Kwa hiyo huo muda utafika, usizani labda hautafika, utafika. Na ukirudi kwenye ile nani sura ya 11 mstari wa 9 nasema kwamba wewe kijana,
Tusikie mchungaji anataka kumaliza.
wewe kijana ufurahie ujana wako na uendee kila kitu ambacho macho yako itaona. Mwisho anasema lakini ujue juu ya hii yote utaletwa katika hukumu, utahukumiwa tu, na hakuna mtu ataishi miaka yote. Ujana tulitoka kwa utoto, sisi sote tulitembeaka uchi mbele ya wazazi wetu, tukakomaa, tukaanza kujijua. Ba mama yetu si walikuwa wanatuogesha, tukafika tuisha kuwa na akili hivi, mama hawezi kuona kwenye niko naoga. Tumetoka hapo, nataka kuoa, unaenda kuoa, unakuwa na watoto. Hivyo ndo maisha ya mtu inaenda. Kwa hiyo katika ujana ndo unatengeneza vijana wetu wenye wametoka Melbourne, wenye wametoka Adelaide, wenye wanakaa hapa, wenye wametoka Sydney, muwe mfano, muwe mfano. Huyu kijana anakuwaka ananifurahisha sana huyu kijana. Siku ya kwanza mimi kukutana naye tu, Na akaingia kwa moyo wangu. Aliingia yeye wote kwa moyo wangu. Halo? Kwa sababu kama kijana, kama mtu wa Mungu, kama mtu ameokoka lazima. Lazima. Na wale wote ambao hawajabatizwa, ukijipresente kwamba we ni Mkristo umeokoka, hakuna mtu mwenye ameokoka ambaye hajabatizwa. Msisemeane uongo. Mnanisikia? Mtu mwenye hajabatizwa hajaokoka.
Sasa akiwa hata kwamba amebatizwa na huko anafanya maovu.
Atajua kwenye ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa tusikilizane huko.
Hello, pastor anataka kumaliza.
Sisi tumemaliza na tunasema asante, na pia tunatuma salamu kwa vijana wengine